Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na shirika la Enabel kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma limeendelea na utekelezaji wa miradi ya ufugaji nyuki ambayo inalenga kuongeza thamani katika mazao ya nyuki. Na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika kampeni amesema ni dhamira yake kabla hajaondoka madarakani awe amejenga jengo la biashara, yani Machinga Complex, kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Iringa. Tuandikie ujumbe wako msikilizaji kuja kwenye namba 0692573615 na ujumbe wako nitausoma baada ya kipindi hiki. Mimi ni Marco Bundala Pastori, twende pamoja. Na moja kwa moja msikilizaji, tuanzie kipindi chetu kule wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Shirika la Enabel kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma inaendelea na utekelezaji wa miradi ya ufugaji nyuki ambayo inalenga kuongeza thamani katika mazao ya nyuki. Kutoka wilayani Kibondo, Samuel Masunzu anatufahamisha zaidi.
Afisa ufugaji nyuki wilaya ya Kibondo Martin Bugaigai amesema lengo la mradi huu kutoka shirika la Enabel kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya chini ya Wizara ya Mali Asili ni kuboresha mnyororo wa thamani wa ufugaji wa nyuki.
Tunatekeleza pia miradi mbalimbali katika kuwezesha ufugaji nyuki kuwa katika hali ya ubora zaidi. Lengo la mradi hasa mojawapo ni katika kutekeleza zile sera za ufugaji nyuki, hasa kuongeza uzalishaji wa mazao ya nyuki ikiwemo asali, nta na mazao mengine ikiwemo mazao kama chavua, sumu ya nyuki, kuwapa uelewa, elimu wa wafugaji mbalimbali juu ya mbinu za kisasa, ufugaji wa kisasa, namna gani wanaweza kulink masuala ya ufugaji nyuki katika kuongezea kipato au kuongeza uchumi wao pia. Kwa hiyo mradi unalenga kugusa maeneo mengi zaidi kwa ajili ya kuinua sekta ya ufugaji nyuki.
Amesema mradi umesaidia maafisa ufugaji wa nyuki kuwafikia wananchi kwa haraka zaidi.
Mradi umewezesha pia afisa nyuki kupata usafiri kwa ajili ya kufikia wafugaji maeneo yao yote ambao wanaweza ndani ya halmashauri yetu na maeneo mengine ambayo mradi unatekelezwa. Kwa hiyo tunawafikia kwa kufika katika vikundi vyao katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Pia tunawafikia kwa kukusanya, tunakusanyika wakati mwingine. Mradi unawezesha gharama za kukusanyika katika vikao mbalimbali au katika majadiliano mbalimbali au katika mafunzo mbalimbali. Mradi unawezesha, tunakusanyika, tunapeana elimu na tunapeana uzoefu, tunapeana namna gani tunaweza tukavuka katika sekta yetu ya ufugaji nyuki.
Mradi huu pia umewezesha kupatikana kwa nyumba ya kisasa ufugaji wa nyuki wilayani Kibondo, kama ambavyo anaeleza mwenyekiti wa ushirika wa ufugaji wa nyuki wilaya ya Kibondo UKI Bwana Jafet Magwala.
Lakini mradi huu pia umetupa fursa ya kupata mradi wa ujenzi wa bee house, nyumba ya kisasa ya kufugia nyuki. Mradi huu pale unatekelezwa hapa wilayani kwetu Kibondo, pale kijiji cha Rusohoko, kupitia kikundi cha wafugaji nyuki kinaitwa Muungano. Kwa tumepata mradi unaendelea pale wa ujenzi wa nyumba ya kisasa ya kufugia nyuki. Kwa ni fursa moja kubwa sana tumeipata kupitia mradi huu. Kwa wafugaji watakwenda kuona ufugaji wa kisasa kupitia kwenye nyumba, tofauti na ule wa zamani wa kutundika mizinga kwenye miti.
Licha ya haya yote, mradi pia umesaidia makundi mbalimbali likiwemo kundi la vijana katika kujikwamua kiuchumi. Ni kauli ya Hosana Shamba ambaye ni mmoja wa waliopata mafunzo ya ufugaji wa nyuki.
Vijana ambao wako mitaani hawana kazi za kufanya, wao wanasema hamna kazi za kufanya, lakini kazi zipo nyingi sana. Miongoni mwa hapo ni kwenye upande wa ufugaji wa nyuki. Fursa zipo nyingi sana, ajira zipo nje nchi. Miongoni mwa hivyo ni pamoja na utengenezaji wa sabuni ya kipande, utengenezaji wa sabuni ya maji, utengenezaji wa pombe au waini tunaweza tukasema hivyo, na utengenezaji wa bidhaa tofauti pamoja na mafuta ya kujipaka.
Nikiripoti yaliyojiri kutoka hapa wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Samuel Masunzu wa Radio Kwizera FM.
Asante sana Samuel Masunzu kwa taarifa hiyo. Na sasa moja kwa moja tuelekee hapa mkoani Kagera ambapo mjumbe wa kamati kuu Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Bwana Issa Gavu amesema kuwa chama hicho kimejipanga kumaliza migogoro kati ya wakulima na wafugaji nchini ili kuendelea kuilinda amani ya nchi. Mwanahabari wetu Joyce Hamka kutokea hapa mkoani Kagera ana undani wa taarifa hii.
Hayo ameyasema wakati wa mkutano wa kampeni za chama hicho wilayani Ngara na kusema kuwa chama kimejipanga kuhakikisha kuwa wakulima na wafugaji wananufaika na ardhi ya Tanzania.
Yapo baadhi ya maeneo kumekuwa na migogoro baina ya wafugaji na wakulima kugombania maeneo ya ardhi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama chetu limeliona hilo Na kwenye ilani yetu tumehakikisha kwamba mkitupa ridhaa ya kuliongoza taifa, tunahakikisha ya kwamba tunatengeneza mipango mizuri, mipango thabiti itakayoelezea matumizi bora ya ardhi kwa faida ya Watanzania. Lengo letu, anayefuga aweze kutumia ardhi ya Tanzania, anayelima aweze kutumia ardhi ya Tanzania. Anapofaidika mkulima kwa ardhi ya Tanzania, tunataka na mfugaji afaidike hivyo hivyo kwa ardhi ya Mtanzania.
Kwa upande wake, Mchungaji Peter Msigwa amesema kuwa amani ya nchi ni jambo ambalo linapaswa kulindwa wakati wote, kwa kuwa amani ikipotea hakuna shughuli za kimaendeleo zinaweza kufanyika.
Nchi hii amani sio ya kuichezea. Watu hawalali usiku na mchana. Mpaka huu nchi yetu na mipaka zaidi ya 8. Kuna watu wanakesha, wanalinda, hawalali, ni kwa sababu ya amani na utulivu. Wakiwauliza kwa nini tuchague CCM, waambieni amani na utulivu. Tunapokuja mbele yenu tena, na mimi kama shuhuda nimeshuhudia mambo makubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kinafanya.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kagera, Alhaji Nazri Karamagi, amewataka wanachama wa chama hicho kuacha makundi na kuwa kitu kimoja wakati huu wa kampeni.
Sasa ninachowaomba ninyi nyote mliohudhuria hapa, muende kujiunga na timu za kampeni ambazo mmezitengeneza, sababu sote kwa pamoja tunajiunga kitu kimoja kukitafutia ushindi Chama cha Mapinduzi. Kwa kazi kubwa tuliyowafanyia na sisi kuhakikisha kwamba mapenzi yenu yanakuwa kama mlivyotaka, na hakika na ninyi mtatutendea haki kwa kuendelea kushika namba moja ya kwenu.
Yaliyojiri kutoka wilayani Ngara, mimi ni Joyce Hamka.
Asante sana Joyce Amka kwa taarifa hiyo. Na sasa msikilizaji, tukamilishe kipindi chetu kwa kuelekea huko mkoani Iringa ambapo tunafahamisha kwamba mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika kampeni amesema ni dhamira yake kabla hajaondoka madarakani awe amejenga jengo la biashara, yani Machinga Complex, kwa wafanyabiashara wa mkoa huo ili kuwapa mazingira mazuri ya kufanya biashara. Na amesema hayo jana wakati akimaliza ziara yake katika mkoa wa Iringa alipokuwa kwenye viwanja vya Samora mkoani humo.
Ndugu zangu Wanairinga, hatukuwasahau wafanya biashara wadogo, ambapo wakati ule niliahidi kujenga soko la machinga. Sasa niwaambie kwamba eneo limeshatengwa ambalo ilikuwa stendi ya mabasi kama ilivyosemwa hapa na mgombea ubunge, na sasa tumeanza taratibu za kutafuta fedha kujenga Machinga Complex ndani ya mji wa Iringa. Nataka niwaambie hili ni hamu yangu nimalize kabla sikumaliza muda wangu wa kazi. Nataka nimalize Machinga Complex ndani ya Iringa, na wanangu wale wa machinga, wa mamalishe na wengine wote waweze kufanya biashara zao.
Ni taarifa hiyo kutokea kule mkoani Iringa. Na sasa msikilizaji, ni usome ujumbe wako ambao umeniandikia hapa kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615 ambayo umeandika ukichangia kile ambacho umekisikiliza kupitia yaliyojiri asubuhi hii ya leo. Nianze hapa na ujumbe wake, anaitwa Karoli Bernard wa Mayenzi Ngara, anakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kuahidi kumaliza migogoro ya wakulima na wafugaji. Huyo anajiita Mataili 10 akiwa Kabwana, ni hapa Ngara. Kiukweli mavuno sema hivi kweli, sisi wakulima tuna shida, yaani unakuta wafugaji wanachungia maeneo ya wakulima. Haya, asante kwa maoni yako. Lakini ujumbe mwingine hapa na utazama ni wa Deogratias Cyprian wa Muhweza Matopeni. Pongezi kwa wakazi wa wilaya ya Kibondo waliopata mafunzo ya ufugaji nyuki. Lakini huyu anaitwa Godi Ndiba kutokea hapa Ngara, anasema asante kwa kuendelea kumjuza taarifa mbalimbali kupitia kipindi cha yaliyojiri. Ujumbe mwingine ambao unachangia hiki ambacho tumekizungumza hapa ni Lamek Mdobe kutokea Rukingwa. Hajaniambia Rukingwa iko wapi, lakini anasema ni vema kumaliza migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Haya, asante kwa ujumbe wako pia. Ujumbe mwingine hapa ni wa kwake, anaitwa Mwinjilisti Sylvester mwana wa Tadeo, anapatikana Muganza, Ngara, Kagera, Tanzania. Anawatakia utekelezaji mwema wa wagombea wote. Mungu awajalie Wajinyakulie kura nyingi. Amen. Lakini ujumbe hapa mwingine anaitwa Baraka Vincent kutokea pale Rulenge, anasema elimu itolewe kwa wananchi huko Kibondo ili wajipatie mapato kupitia ufugaji nyuki. Haya, asante kwa ujumbe wako. Anaitwa Joas Nzogera kutokea Rulenge pia anasema anawatakia utekelezaji mwema wanasiasa wote wanaoendelea kuahidi. Haya, asante. Elisha Kabwa kutokea Biharamulo anasema tuombee uchaguzi ujao uwe uchaguzi wa amani. Ni ujumbe wake huo. Lakini ujumbe mwingine hapa ni wa nani hapa? Anasema anashukuru Radio Kwizera kwa kuendelea kumfahamisha habari kemkem za matukio yanayojiri. Anaitwa Renatus Rafael kutokea pale Juruligwa, Kabanga, Ngara. Asante kwa ujumbe wako. Lakini wakati nakamilisha hapa kwenye upande wa kusoma ujumbe, acha nipite na hawa hapa. Nimuite kama Jacob Daudi kutokea Benako. Anasema migogoro ya wakulima na wafugaji kusababishwa na kutoheshimiana. Haya, asante kwa ujumbe wako. Ufugaji nyuki una tija kama ukiwa serious. Yeye anaitwa Michael Maximilian kutokea kule Muyenzi, Mukakezi. Haya, asante. Lakini huyu mwingine anasema tuko pamoja, nashukuru kwa kuandika ujumbe wako. Chiza Alan wa Keza Ngara, yeye anashukuru sana kwa kipindi cha Yaliyojiri ambacho kinaendelea kumjuza mambo mbalimbali. Haya, asante kwa ujumbe wako. Lakini huyu anaitwa Emily Capel kutokea Ntobeye, anasema tuko pamoja pia. Ujumbe mwingine hapa anasema watu tufuge nyuki, asali ina faida. Anaitwa David Wilson kutokea pale Ruhama Kyabitembe Muleba. Asante kwa ujumbe wako. Haya, ujumbe hapa ni wa kwake Papias Petro kutokea Nyakiziba Ngara. Amependa ujumbe wake unakanganya hapa, lakini asante, nimeuona ujumbe wako. Ruti Cyprian wa Muhweza Matopeni, itakuwa vizuri Rais Samia akijenga soko huko Iringa. Asante. Lakini Mr. Ngongwa au Baba Ntambi kutokea Mabare Nyakahura anasema kweli ufugaji nyuki ni zao endelevu kwa kuchochea uchumi. Nikamilishe na huyu anasema Yusufu Mitakale wa Ntobeye Ngara, pongezi kwa ahadi zenu wana CCM. Asante kwa wote ambao wameendelea kutuandikia ujumbe wenu kupitia kipindi hiki cha Yaliyojiri asubuhi ya leo. Nikufahamishe machache kati ya yale ambayo tulikuwa nayo kupitia kipindi hiki cha Yaliyojiri. Shirika la Enabel kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma limeendelea na utekelezaji wa miradi ya ufugaji nyuki ambayo inalenga kuongeza thamani katika mazao ya nyuki. Na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika kampeni amesema ni dhamira yake kabla hajaondoka madarakani awe amejenga jengo la biashara, yani Machinga Complex, kwa wafanyabiashara mkoani Iringa. Na mpaka kufikia hapo kipindi cha Yaliyojiri kinafikia tamati. Usikose kusikiliza kipindi hiki kuanzia saa 3:30 usiku kwa matukio mbalimbali ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa, na marudio yake ni hapo kesho saa 1 asubuhi. Kwa niaba ya wote waliosikika, mwandaaji wa kipindi hiki ni Rehema William Luhotora, mimi ni Marco Bundala Pastori. Endelea kuisikiliza. Asubuhi njema.